Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Korea Kusini yapitisha siku nzima bila ya kuwepo na maambukizi mapya ya korona kwa mara ya kwanza tangu mwezi wa pili. Wakili mmoja wa Tanzania aingia matatani kwa tuhuma za uchochezi kuhusiana na taarifa za janga la korona. Kenya na Uganda zaanza mkakati wa pamoja wa kupima virusi vya korona kwa madereva wa malori.
Angalia sasa, saa hii coronavirus imetokezea, kila kitu yote imelenga dereva. Hii shida yote ya hii jamu unaona hapa tunamaliza siku 3, hakuna kuoga, hakuna hata choo kwa barabara.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusiana na janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Hatua kubwa katika mapambano dhidi ya korona imefikiwa nchini Korea Kusini. Nchi hiyo imetangaza kutokuwepo na maambukizi mapya ya virusi vya korona ndani ya taifa hilo tangu katikati ya mwezi Februari. Korea Kusini wametangaza wagonjwa wapya 4, lakini wote ni watu walioingia kutoka nje ya nchi hiyo na kutengwa mara tu walipowasili. Hii ni hatua kubwa kwa nchi ambayo wakati mmoja ilikuwa kitovu kikuu cha korona duniani. Korea Kusini imepima watu wengi na hii inamaanisha mamlaka zimeweza kufahamu kila aliyeambukizwa na kuwatenga na kuwapa matibabu. Mamlaka pia zimekuwa zikifuatilia watu waliowahi kukutana na watu walioambukizwa na kuwatenga na kuwapa matibabu. Wakati Korea Kusini wakipiga hatua katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, idadi ya maambukizi ya COVID-19 duniani kote inazidi kupanda. Mpaka sasa kuna wagonjwa zaidi ya milioni 3.2 ambao wamethibitishwa ulimwenguni kote. Watu zaidi ya 228,000 kutoka sehemu mbalimbali duniani wamefariki dunia. Idadi kubwa ya vifo ikiwa nchini Marekani ambapo watu 60,000 wamepoteza maisha. Marekani ndio nchi iliyoathirika zaidi na virusi hivi, zaidi ya watu milioni 1 wameambukizwa. Mshauri wa ngazi ya juu wa ikulu ya Marekani amesema kuna dawa ambayo huenda ikasaidia kupambana na virusi vya korona. Dr. Anthony Fauci amesema takwimu za majaribio zimeonyesha dawa hiyo kupunguza muda wa kupata nafuu kwa wagonjwa.
If you look at the time to recovery,
Ukitazama muda wa kupata nafuu ulikuwa mfupi ukitumia Remdesivir. Ilikuwa siku 11 ukilinganisha na siku 15. Kwa hiyo ingawa ni asilimia 31 tu, lakini ni ushahidi muhimu kwa sababu unathibitisha kuwa dawa inaweza kuzuia virusi.
Is that a drug can block this virus.
Dr. Fauci huyo. Kabla ya kumulika yaliyojiri barani Afrika, nchini Ufaransa, klabu ya Paris Saint-Germain imepewa ubingwa wa ligi kuu ya nchi hiyo baada ya mamlaka kutangaza kuwa msimu hautoendelea tena. PSG walikuwa wakiongoza kwa pointi 12 kwenye msimamo huku wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo wakati ligi iliposimamishwa Machi 13 kutokana na korona. Mapema wiki hii serikali ya Ufaransa ilifuta msimu wote katika michezo yote. Barani Afrika, klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya pia imepewa ubingwa wa ligi kuu ya nchi hiyo kutokana na janga la korona. Kogalo walikuwa wakiongoza ligi wakiwa na pointi 54 baada ya mechi 23. Shirikisho la kandanda la Kenya limesema hatua hii ni kwa sababu hakuna uwezekano wa ligi kuweza kuendelea. Wakati hayo yakitokea, Komoro sasa inakuwa nchi ya 53 kuathirika na virusi vya korona baada ya visiwa hivyo kutangaza mgonjwa wa kwanza hii leo. Nchi iliyoathirika zaidi barani Afrika ni Afrika Kusini ikiwa na wagonjwa zaidi ya 5,000 waliothibitishwa. Katika bara zima watu zaidi ya 37,000 wameambukizwa virusi vya korona. Katika pembe za Afrika zaidi ya watu 1,500 wamefariki dunia. Hii ni kwa mujibu wa kituo cha kinga na udhibiti wa magonjwa Afrika CDC, na zaidi ya watu 12,200 wameweza kupona COVID-19 barani Afrika. Nchi pekee ambayo Afrika haijatangaza mgonjwa yeyote mpaka hivi sasa ni Lesotho. Wakati huo huo, shirika la msaada la Save the Children limerejea tena onyo lililotoa siku za awali kuwa eneo la pembe ya Afrika linakabiliwa na vitisho vitatu: janga la korona, nzige na mafuriko. Nchini Somalia, shirika la Msalaba Mwekundu limesema linahofia kuwa idadi ya watu wenye virusi vya korona ni kubwa kuliko takwimu rasmi za serikali ambazo ni watu 582. Mratibu wa afya wa Somalia amesema kutakuwa na Idadi kubwa katika wiki chache zijazo. Mfumo wa afya wa Somalia uko kwenye hali tete kutokana na miongo mitatu ya mizozo na inashindwa kukabiliana na hali ilivyo. Hospitali nyingi hazina vifaa na hakuna umeme wa kutosha. Madaktari wanasema watu wanakufa kutokana na virusi hivyo nchini kote. Zaidi ya watoto milioni 5 wenye chini ya umri wa miaka 5 katika eneo la pembe ya Afrika wanakabiliwa na utapiamlo, na hali hii inaweza kuwaweka katika wakati mgumu zaidi. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Wimbi la nzige wa jangwani limekumba ukanda wa Afrika Mashariki na kuharibu mashamba ya malisho na mazao. Hii ni awamu ya pili ya uvamizi katika ukanda huu. Mvua kubwa kote nchini Kenya, Somalia na Ethiopia zimefanya nzige kutaga mayai zaidi. Pindi yatakapoanguliwa mwezi Mei, mamilioni ya nzige yataibuka mwezi Juni na Julai, ambayo yatakumbana na msimu wa mavuno. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa makundi ya nzige yatakuwa makubwa mara 20 kuliko uvamizi ule wa kwanza, hivyo kuwaweka mamilioni ya watu wakiwemo watoto katika hatari ya njaa.
Right now the rains are beginning.
Wakati huu mvua zimeanza kunyesha, na ikiwa wakulima hawataweza kupanda mazao yao mapema, kutakuwa na changamoto ya chakula siku za usoni, ukizingatia kuwa nzige wanaendelea kuharibu bila kudhibitiwa. Itakuwa na athari kubwa katika upatikanaji wa chakula.
Impact a lot in the availability of food.
Ukanda wa Afrika Mashariki ni miongoni mwa maeneo duniani yenye uhaba mkubwa wa chakula. Mfululizo wa miaka ya ukame na mafuriko yamesababisha familia kuwa hatarini. Ripoti ya shirika la Save the Children inasema bei za vyakula zimepanda na kufanya familia kukosa baadhi ya milo. Kufungiwa watu kutokana na COVID-19 na kusimama kwa shughuli za kiuchumi pia kumechangia kuathiri maisha ya watu.
2020 is going to be a critical year for children and their families across the Horn of Africa, as well including Ethiopia. This is due to the effects of the locust infestation that we've already had in March and April, as well as the upcoming one that we're seeing for May, June, and July. This is compounded, and the impact of it will be greater for the families due to the COVID outbreak across the Horn of Africa and especially in Ethiopia.
Katika baadhi ya maeneo hasa Somalia na hivi karibuni Ethiopia, migogoro ni tishio jingine. Mamilioni wameyakimbia makazi yao na wanaishi katika makambi yenye msongano mkubwa wa watu na kuongeza tishio la maambukizi ya virusi vya korona na magonjwa mengine. Save the Children linasema lenyewe na mashirika mengine ya misaada yanajaribu kufanya kila liwezekanalo, lakini yamezidiwa na hali ilivyo kwa sasa.
What we need to do is we need to step up as a global community. Hunger and COVID are global problems, and they require global solutions to help children, to help their families, and to help the communities. We need to look at hunger, we need to look at the healthcare systems, and we need to look at how we can keep children safe and protected in these times. We would call on the donor community, Save the Children, and the rest of the international organizations would call on the donor communities to step up and increase humanitarian assistance for the Horn of Africa and for Ethiopia so that we can ensure that children and their families and the communities where they live are able to thrive and be protected during these times with locusts and COVID.
Kote katika ukanda huu takriban watoto milioni 5.2 walio chini ya miaka 5 tayari wana utapiamlo mkali, na wataalam wanaonya idadi inaweza kuongezeka kwa kasi kubwa katika miezi michache ijayo ikiwa hakutakuwa na misaada inayokuja. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Emmanuel Igunza pamoja na swala zima la janga la corona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, nchini Tanzania wakili mmoja Albert Msando ameachiwa huru kwa dhamana baada ya kushikiliwa na polisi kwa kosa la kutoa kauli za uchochezi dhidi ya serikali juu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Freeman Mbowe amezungumzia kuhusu njia anazodhani zinatakiwa kufuatwa ili kupambana na ugonjwa huo nchini Tanzania. Tuungane sasa na mwandishi wetu Abubakar Famau yuko mjini Dodoma akifuatilia kwa karibu yanayotokea nchini Tanzania. Abu, kwanza kabisa, kuna namba zozote mpya leo zimetangazwa?
Zile ambazo zimetangazwa jana kwamba mpaka sasa hivi maambukizi ambayo yanajulikana rasmi na yaliyotangazwa na serikali ni 480.
Naam, tukirejea katika swala la Albert Msando, huyu wakili ambaye amekamatwa mjini Arusha na kuachiliwa kwa dhamana, ni swala gani hasa ambalo lilisababishwa yeye kukamatwa, uchochezi huo unaotajwa?
Naam, mpaka sasa bado haijafahamika ni sababu gani kuu hasa ambazo zimefanya amekamatwa, lakini inasemekana ni sababu za uchochezi. Lakini tayari fununu ambazo zipo na hisia za watu wengi sana ni kwamba Albert Msando awali alisambaza video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akitoa vifaa vya COVID kama vile mabarakoa, lakini akitilia msisitizo akiwaambia watu kwamba hili janga ni kubwa na hili tatizo ni kubwa na lipo, na inaonekana kwamba inawezekana ikawa hiyo ndio sababu kubwa ya yeye kukamatwa. Kwa sababu moja kuu nchini Tanzania, Salim, utaratibu uliopo ni kwamba ni viongozi watatu tu ambao wanatakiwa kutoa taarifa rasmi za janga hili la COVID-19. Ni rais wa nchi, Rais John Pombe Magufuli, waziri mkuu wake na waziri wa afya vile vile.
Naam, kiongozi mkuu wa upinzani Freeman Mbowe ametoa mapendekezo jana kuhusiana na kukabiliana na corona. Watu wanazungumziaje kuhusiana na mikakati hiyo ya kwake na mikakati ambayo iko hivi sasa?
Naam, hotuba ya mwenyekiti Freeman Mbowe ama kiongozi wa upinzani nchini Tanzania jana imeibua maswali mingi na mjadala vile vile katika mitandao ya kijamii. Na Freeman miongoni mwa mambo ambayo ameyapendekeza ni msururu wa mambo mingi sana, lakini kwa uchache tu, kwanza ametoa ushauri kwa serikali ya Tanzania kwamba ikiwezekana iwasiliane na nchi nyingine ili kuweza kutumia wataalamu wao na vile vile kuitaka serikali kufanya vipimo, yani massive testing, lakini kuwe na bajeti maalum ambayo itaweza kukidhi mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa janga hili la corona. Kwa hiyo wapo watu wamejadili kwa njia mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengine wakiunga mkono, wengine wakibeza, wakimuona kwamba kama vile hatua ambazo zinachukuliwa na serikali sasa hivi zinatosha, lakini wengine wakiunga mkono wakiona kwamba bado kunahitajika hatua zaidi kwa upande wa serikali.
Naam. Abubakar Famau, moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Tanzania, Dodoma. Shukran sana kwa kuungana nasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia ambayo yanaangazia zaidi janga la corona. Uko nami Salim Kikeke. Nchini Kenya, katika saa 24 zilizopita wagonjwa 15 wamepona, ikiwa ndio idadi ya juu tangu kutangazwa kwa virusi hivi nchini humo, huku wale waliopona ikifika jumla ya watu 144. Hata hivyo, Wizara ya Afya nchini humo wamesema watu 12 wengine wamethibitishwa kuambukizwa corona na kufikisha idadi hiyo kuwa 396. Kufikia sasa jumla ya kaunti 14 kati ya 47 nchini Kenya zimetangaza wagonjwa wa corona. Kenya pia imeongeza juhudi za kuwapima madereva wa malori kwa wingi katika mpaka wake na Uganda. Mamia ya malori yamekwama katika upande wa Kenya na kusababisha msongamano unaokwenda kwa kilomita kadhaa. Madereva zaidi ya 20 ambao ni raia wa Kenya na Tanzania walithibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini Uganda. Hatua madhubuti za kuwapima madereva zimetokana na Rais Yoweri Museveni kuzungumza na marais Paul Kagame wa Rwanda na Uhuru Kenyatta wa Kenya na kuandaa mkakati thabiti wa kushughulikia swala hilo. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anatuarifu zaidi.
Ni mchakato ambao hauridhishi wakati wa kufanyiwa vipimo ili kutambua kama mtu ana ugonjwa wa COVID-19. Lakini ni hatua ambayo maelfu ya madereva wa malori katika kanda ya Afrika Mashariki wameanza kuzoea. Magari ya mizigo pekee ndiyo yanayoruhusiwa kuvuka mipaka ya Kenya, Rwanda na Uganda, ikiwa ni moja ya mikakati ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Hii imesababisha foleni kubwa ya magari katika mpaka wake na Kenya. Kwa kawaida malori karibu 300,000 huvuka kwenda Uganda, lakini idadi hiyo imepungua hadi 800. Hii ni kutokana na kupungua kwa biashara kwa sababu ya athari za janga la korona, lakini pia kwa sababu ya ukaguzi wa ziada. Baadhi ya madereva waliokwama hapa kwa siku kadhaa wamechoshwa.
Hii jamu unaona hapa tunamaliza siku 3. Hakuna kuoga, hakuna hata choo kwa barabara, tunalala kwa gari, kukula ni shida, na kitambo uende pale upimwe, hata ule na kupima wenyewe hao wote nashirikiana nao hawajapimwa.
Na sasa kuna masharti zaidi. Kila gari la kubeba mizigo linaloingia Uganda linaruhusiwa kuvuka tu na mtu mmoja, dereva. Pia watalazimika kupumzika katika vituo maalum ili kuzuia mkusanyiko wa watu wengi. Madereva wanaopitia mji mkuu wa Kampala Wanatakiwa kusimama katika uwanja wa taifa pekee nchini humo, lakini mamlaka bado hazijatenga maeneo ya kujisaidia na pia hakuna maji wala chakula. Ni gharama kubwa sana, lakini maafisa wanasema hawana budi ila kufanya hivyo.
The best would have been to close the borders, but Uganda being a landlocked country,
Jambo la msingi ingekuwa bora kufunga mipaka, lakini Uganda ni nchi isiyo na bahari.
that's why we are investing a lot of money to screen every truck driver that is coming to Uganda.
Hatuwezi kufanya hivyo. Ndio maana tunawekeza zaidi katika kumpima kila dereva anayeingia Uganda.
Eneo la Afrika Mashariki lina idadi ndogo ya maambukizi ya virusi vya korona ikilinganishwa na maeneo mengine duniani. Nchi katika kanda hizi zinatarajia kuwa zinachukua hatua madhubuti katika kuhakikisha wanapunguza kuenea kwa ugonjwa huu licha ya kuwepo kwa maambukizi mapya kila siku. Mercy Juma, BBC.
Naam, wakati mmoja asilimia 90 ya idadi ya watu wote nchini Marekani ilikuwa iko chini ya masharti ya kutotoka nje, lakini sasa majimbo kadhaa yameanza kuondoa vikwazo vikali dhidi ya shughuli mbalimbali. Hata hivyo, viongozi wanaonya kwamba hali ya kujitenga kijamii itabidi kuendelea wakati wote wa msimu wa joto. Katika jimbo la Georgia, Gavana Brian Kemp wa chama cha Republican amejaribu kuondoa mapema baadhi ya vikwazo vya kibiashara na hadharani akakemewa na Rais Donald Trump. Maswali yamejitokeza kuhusiana na umuhimu wa kuzingatia swala la dharura la afya ya umma na mzozo wa kiuchumi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Huenda usifahamu kwa kuangalia barabara za Atlanta ambazo hazina watu kwamba hili ni jiji ambalo linaanza tena shughuli zake. Hapa na pale, licha maduka yaliyofilisika, kuna dalili fulani za ufanisi wa kibiashara. Duka hili la kinyozi mashariki mwa jiji linawezana na idadi ya wanaotaka kunyolewa. Kuna kanuni mpya ambazo zimewekwa na gavana. Lazima wavisafishe viti, kuvaa glavu na barakoa.
Tunatafuta riziki katikati ya janga, kutahadhari kuwa salama. Kuwa salama ndio njia ya pekee kufanya hivyo.
Katika kaunti ya Monroe, Kamishna George Emami alimsihi gavana kuruhusu biashara nyingi zaidi kufunguliwa. Alisema nyingi ya hizo hazitapata msaada kutoka serikali kuu kuweza kuendelea, lakini ziruhusiwe kujaribu kujinusuru ikiwa zitaweza.
Mara tu baada ya hisia na hofu kuhusiana na haya imekwisha, tutaweza kuwaza kuhusu yaliyopita na kusema sawa, pengine ulipoteza biashara yako, lakini sio kwa kuwa serikali ilikukataza kuifungua, pengine kwa kuwa mahitaji yalipunguzwa kutokana na athari za virusi.
Kwa sasa pengine mgahawa huu wa pizza huenda ukawa ni wa kununua na kubeba chakula, lakini wanafurahia kuweza kuchagua.
Hilo ndio limekuwa jambo kubwa kabisa. Sisi kama wamiliki wa maduka tuna uhuru wa kufanya uamuzi wetu wenyewe. Huwezi kumwamulia mtu mwingine, kwani hali ya kila mtu ni tofauti, kifedha, wafanyakazi, hayo yote ni tofauti kabisa.
Pwani, maafisa wanashika doria kuhakikisha kanuni zinatekelezwa, ila hilo huenda likawa jambo la kukanganya kwa sasa. Kwa mfano, unaweza kunyolewa Georgia, lakini huna ruhusa kukaa juani kujibadili rangi.
Mradi watu hawasimami, wanatembea, wanakimbia, wanaogelea, wanafanya aina fulani ya mazoezi, basi wanatii amri.
Dunia kwa sasa itakuwa inaitizama Georgia. Ni kwa kiasi gani itaweza kuwaachia watu binafsi na biashara kuamua ni vipi watajilinda, kuamua ni hatari zipi watakabiliana nazo. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la korona duniani. Jina langu ni Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la korona lililogubika dunia. Uko nami Salim Kikeke. Kutokana na idadi kubwa na inayoongezeka ya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona duniani, ni dhahiri kuwa matibabu mapya na ya dharura yanahitajika haraka iwezekanavyo. Mpaka sasa hakuna dawa wala chanjo ambayo imethibitishwa na ambayo ni thabiti, lakini dawa nyingine nyingi ambazo tayari zipo sokoni kwa ajili ya tiba na maradhi mengine zinafanyiwa majaribio hapa Uingereza. Hii ni kama sehemu ya utafiti mkubwa duniani wa tiba ambayo unahusisha maelfu ya wagonjwa. Peter Musembi anatuarifu zaidi.
Dunia itatoa nini ili kupata tiba ya virusi vya korona? Imebadili wodi za hospitali kuwa eneo geni. Wafanyakazi huko Addenbrooke, Cambridge lazima wajikinge na virusi hivi vinavyoambukiza vikali. Wagonjwa kama Peter mwenye umri wa miaka 89 lazima ategemee gesi ya oksijeni.
Kitu kimoja kinachodhaniwa kusaidia.
I was fighting for breath.
Nilikuwa nikihangaika kupata pumzi. Ni mbaya sana. Ni kama siku ya tatu na sikuweza tu kupumua.
Athari kwa mtu mmoja mmoja na familia zao zimekuwa kubwa mno.
Kwa umri wangu, kila mmoja alisema ndivyo itakavyokuwa.
Peter ni miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti wa taifa unaotathmini iwapo dawa tano zinazotumika kutibu maradhi mengine zitaweza kutibu virusi vya korona. Mpaka watakapopata matokeo, madaktari hawana zaidi la kufanya.
Ni ngumu kupita kiasi kushuhudia idadi kubwa ya wagonjwa wakiumwa, huku tukifahamu wazi hatuna dawa zozote duniani zilizothibitishwa. Inamaanisha kuna haja ya kuwa na dharura kwenye tafiti za afya ili kuelewa tiba gani zinafanya kazi na zipi hazifanyi.
Dawa za malaria na ukimwi zinajaribiwa kuona kama zitaweza kusaidia kuzuia virusi hivyo kujinyumbua mwilini. Wagonjwa wengine wamekuwa wakipewa matibabu ya kupunguza hali ya joto, uvimbe na maumivu inayoweza kuzidi. Jeff mwenye umri wa miaka 60 aliwahi kuwa na saratani. Virusi vya korona bado vimemshika tangu alipoathirika wiki 6 zilizopita.
Nimetibiwa kwa mionzi mara mbili. Mara mbili nimekutwa sina, na mara mwisho ilikuwa mwaka jana mwishoni. Halafu mara vu unapata hii.
Amejiandikisha kufanyiwa majaribio mara mbili.
Kuna haja gani ya kuja hospitali? Unaitiwa vitu chungu nzima na hamna kwa hakika anayejua hasa ni nini. Huenda hata isinisaidie, lakini huenda ikasaidia watu wengine.
Matokeo ya kwanza ya majaribio yanaweza yakatoka mwezi Juni. Wataalamu walijifunza mengi kutokana na maambukizi ya mafua ya kufuatia tafiti za kitabibu kutofanyiwa tathmini sawasawa.
Taarifa hiyo imesomwa na Peter Musembi. Kumbuka habari zaidi na takwimu na taarifa mbalimbali za hata hapo ulipo unaweza kuzipata katika tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo ukiingia hivi sasa utapata taarifa ya mtoto wa mwaka mmoja ambaye ameambukizwa virusi vya korona nchini Kenya. Vile vile kuna taarifa kuhusiana na korona huenda ikaathiri kandanda kwa miaka 2 au 3 ijayo katika tovuti yetu hiyo. Kabla ya kukamilisha matangazo hayo kwa muktasari tu ni kwamba Korea Kusini imepitisha siku nzima bila ya kuwepo na maambukizi mapya ya korona kwa mara ya kwanza tangu mwezi wa pili mwaka huu. Hali kadhalika wakili mmoja nchini Tanzania amejikuta matatani kwa tuhuma za uchochezi kuhusiana na taarifa za janga la korona na ametolewa, yuko nje kwa dhamana.